Hizo ni sauti za kuruti, wanajeshi wapya ambao sasa wanaingia kazini, wakionyesha kufurahi, lakini pia wakionyesha mafunzo walioyapata. Mafunzo haya yamehudhuriwa na mkuu wa utumishi wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, Meja Jenerali Marco Gaguti, ambapo amewataka kuruti kuzingatia mafunzo waliyoyapata kwa nadharia na vitendo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Bwana, kabla hatujaanza video yetu, kwanza nataka niwaombe kitu kimoja, please and please guys. Ile akaunti kubwa mlikuwa mnaijua kwanza imefungwa kuanzia sasa hivi, ile akaunti imeondoka, tutaanza kutumia hii hapa. Hii ndo akaunti yetu sasa itakayokuwa rasmi. Please guys, kama we ni mgeni na hujasubscribe kwenye akaunti yetu, usiondoke bila kusubscribe guys, nawashukuru sana. Okay, tutaanza video yetu. Video yetu ya leo kwanza kunatengenezwa jeshi jipya guys. Hii ndio nawadokeza sasa hivi. Kuna jeshi linatengenezwa sasa hivi, makurutu vijana wapya sasa hivi wanaojitokeza, na hao ndio wanaotaka waende kusimamia mitaani, au ni vijana wanataka wamwagwe kwenye mitaa ya kwenda kuangalia hawa majenzi ambao wanasemekana wao ndio wameamua kufanya vurugu kwenye nchi, sijui kufanya nini. Sasa kumetengenezwa timu ya jeshi lingine la vijana linataka limwagwe ndani ya nchi. Bwana, hii ni siri nawapa guys, vijana wenzangu, sasa hivi mtu yote unaongea naye, mtu yote unaoshauriana naye, mtu yote unampa namba yako, anayekutumia message, ichunguze vizuri. Sasa hivi.
Hizo ni sauti za kuruti, wanajeshi wapya ambao sasa wanaingia kazini, wakionyesha kufurahi, lakini pia wakionyesha mafunzo walioyapata. Mafunzo haya yamehudhuriwa na mkuu wa utumishi wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, Meja Jenerali Marco Gaguti, ambapo amewataka kuruti kuzingatia mafunzo waliyoyapata kwa nadharia na vitendo, na kusema kuwa zoezi la X Maliza limefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Akizungumza kabla ya kufunga rasmi zoezi la medani la X Maliza lililohusisha kuruti wa kundi la 44 mkwaju 2025, Meja Jenerali Gaguti amesema mazoezi ya medani na mafunzo ya kijeshi ndiyo msingi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Picha tuliyoiona ya zoezi lenu ndio picha halisi ya uwanja wa medani na ndio picha halisi ya jinsi ambavyo tutapaswa kuwajibika kuilinda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu mafanikio yote katika uwanja wa vita hayatapatikana kwa fikra zetu, kwa nadharia tunayoifikiria. Yatapatikana kama tumefanya maandalizi ya kutosha, tumefanya mafunzo ya weledi wa hali ya juu kukabiliana na changamoto za kiusalama na ulinzi za sasa. Tutakapomaliza mafunzo yetu, tuendelee kuwa tayari wakati wote ili tuweze kufikia weledi unaohitajika wa kuitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Kumetengenezwa makundi ya jeshi ambao sasa hivi yanataka yamwagwe kwenye mitaa, na hao wakishamwagwa ni kijana kama mimi mwenzio ambaye tunaenda chimbo pamoja, tunaenda tunafanya kila kitu pamoja, kumbe mimi tayari sipo na wewe, nimetoka kwenye ngazi za juu za serikali, nimekuja hapa kujifanya kama ni mwenzio. Vijana wenzangu, kuweni na akili zenu. Yaani kila mtu ile akili Mungu aliyokupa ongeza ziada nawe, ziada, yani jiongeze kabisa. Kwa sababu hapo tulipo sasa hivi tunapangiwa mipango mikubwa sana. Na hii siri imetokana na system waliopewa na Russia. Hii ni system iliyotolewa na Russia na system iliyotolewa na Japan. Hii ndo system waliopewa watu ili waanze kutumia hiyo njia, na njia tayari washaiwezesha, washaanza kutoa vijana ambao ni makurutu sasa hivi wameenda kumaliza kwenye kambi za jeshi sijui nini. Yaani ni wengi, sio tu hawa majeshi mnaowaona, kuna makundi mengi yametengenezwa. Kunatengenezwa polisi wa kawaida, kunatengenezwa makonda wa kawaida, kunatengenezwa walimu wa kawaida, kunatengenezwa madaktari wa kawaida. Wale sio madaktari au daktari wa kawaida au sio polisi wale polisi wa kawaida, ni watu wanachanganywa na wale watu, wanafanya kazi na hao watu, ikiwa wanachunguza hawa hawa watu wenyewe na nje ya wale. Kila kundi linatengenezwa kitu, wanataka wapandikizwe ndani mwao, ili iwe inachunguza kwa ndani ya wale wale watu kama wanataka kufanya chochote cha kwao kupindua, na nje ya pale, ili kutumia ile nguvu ya wale kuwakabili vijana. Sasa hivi mambo yamekuwa mengi, vijana wenzangu, nataka niwaambie, tusipokuwa makini, tusipojua nani tunaongea naye, tusipojua nani tunampa namba yetu, unakuja kuja kushtukia unampa mtu namba yako kama mshikaji wako, kumbe katoka kitengo fulani. Unakuja kushtukia tu asubuhi anakufuata nyumbani akiwa yupo tofauti na kukukamata, unapopelekwa ujue. Ndo kama hivi sasa hivi system inayotumika kupoteza poteza watu. Sasa ile imeonekana kwamba haileti maana. Sasa hivi wanataka waitumie kiupande mwingine kuwa waonyeshe nyinyi labda umekuja kukamatwa, umekamatwa na polisi au umekamatwa na siri fulani na jeshi, ikiwa wale vijana wengine ndo wanatumwa kwenye sehemu sehemu za hospitali, mashule, wapi wapi, wanafanya kazi na watu wa kawaida, lakini wana vitengo vao, wanakuwa ni kama CID, lakini sio CID ile ikiwa imesimamia ya CID, hapana. Hawa ni watu wanafanyia kazi huyu mama. Haya ni makundi yanatengenezwa. Vijana wenzangu, nawaambia kuweni makini, mambo ni mengi sasa hivi yanaokuja 2026, kunakuja mambo mengi ambayo hata hatuelewi yatakuja kuisha lini. Kunapangwa mengi huko nyuma ya pazia, kunapangwa mengi kabisa. Hawa watu wanajitayarisha kwa kila upande na wanajua, mnafikiri kama hamjui, wanajua chochote vijana mnachokipanga, wanajua mnaelekea wapi, wanajua madhumuni yenu ni nini. Ndio maana nao wanajitayarisha kwa kila upande, kwa kila upande, ili msisogee, ili wakabiliane na nyinyi. Yaani msifanye few kidogo tu, mkifanya tayari mshapatikana. Ndio hiyo sasa hivi walikuwa na yale mandondocha yao yale ma UVCCM, wameona kama UVCCM peke yake hawatosheki nao. Sasa kumeanza kutengenezwa katika vitengo vya serikali, kwa maana kama polisi, kama daktari, kama walimu wa shule, makonda wale sijui nani, wanataka watengeneze watu kama wale, afu wawamwage kwenye mitaa, kwenye biashara, kwenye maofisi, kwenye sehemu sehemu ambazo huzitegemei, ili hata wale viongozi wengine waanze kuchunguzwa, kuanze kupatikana siri zao, isije ikawa wewe unategemea labda na kiongozi fulani, kumbe anapanga siri tofauti ya kuja kupindua serikali. Wale wote sasa hivi macho yanawaangalia hivi, macho yanawaangalia hivi. Kuna mambo mengi ambayo hamyajui au watu wanayatayarisha. Mimi naweza nikasema tu Mungu atuepushe, lakini yanayokuja ni makubwa sana, makubwa sana. So nawashukuru sana guys, ile account kubwa guys imefungwa kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hii account. So kama huja subscribe afu ni mgeni kwenye hii account, usiondoke bila kusubscribe, ule miongoni kwenye account yetu. See you next video guys.
Skies are blue to see you once again.